Maendeleo ya Wanawake nchini linamrai Naibu Rais William Ruto kuacha kampeni za mapema na kuwaruhusu serikali ya Jubilee kutimiza maazimio ya maendeleo kwa Wakenya. Haya na mengine ni kwenye mseto wa kaunti.
Shirika la Maendeleo ya Wanawake linawakashifu wanasiasa kwa kuwarejesha Wakenya kwenye siasa za kila siku, wakishikilia kuwa kuna haja ya Naibu Rais William Ruto kupunguza cheche za siasa ya mwaka 2022. Mwenyekiti wa shirika hilo Rahab Muiu amesema kwamba joto la siasa lilipungua kwa kiasi kidogo baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuafikiana na kinara wa ODM Raila Odinga kama njia moja ya kuimarisha uwiano wa kitaifa. Japo kampeni za sasa zimechukua mkondo tofauti huku zikiathiri pakubwa maendeleo hapa nchini. Aliwarai viongozi wa siasa kumheshimu Rais Uhuru Kenyatta na kumsaidia kufanikisha ajenda nne kuu za serikali.
So as Maendeleo, we are saying we are in the whole country and we carry both Jubilee handshake ya His Excellency President Kenyatta and we carry both the Prime Minister. Sisi tumeunga hii mikono. Na pia tunasema Deputy President pia ni mtoto wetu. So ni nini hii imekuwa kubwa namna hii? Tunaona tumeingia campaign. According to us in Maendeleo, sisi tulimaliza campaign 21st October 2017, a second campaign. Mbona nchi imerudishwa campaign?
Na katika kaunti ya Isiolo, serikali inazidi kuwahimiza Wakenya kutumia vyema kiwanja cha kimataifa cha ndege ambacho kiligharimu shilingi bilioni 3 kujengwa na aliyekuwa rais mstaafu Mwai Kibaki.
Ni kwamba watu hawajaelewa kwamba airport imekamilika. Watu wanafikiria bado kazi inaendelea, na haimaanishi kwamba hata kama kuna kazi haijafanyika airport hataendelea. Airport iko tayari. Kama kuna kazi pia sitaendelea, itaendelea ikiwa hata ukienda Jomo Kenyatta International Airport kazi inaendelea, upanuzi inaendelea. Kwa hivyo hata hapa tungetaka watu wajue, watumie airport, tutaendelea kupanua mpaka iwe airport kubwa.
Kwingineko, jamii ya Masai inatishia kuenda mahakamani. Hii ni baada ya serikali ya Kenya kutengea taifa la Uganda ardhi ya kujenga bandari itakayotumika kusafirisha bidhaa kwenye mondo wa reli ya kisasa SGR bila kuwahusisha kufanya uamuzi huo. Jamii hiyo inatishia kusitisha ujenzi wa bandari hiyo itakayogharimu mabilioni ya pesa na kuwafanya maskwota zaidi ya familia 30,000.
Think. So the best way in the 21st century, let us be given our land back. Once we are given our land back, let's talk and build Kenya. But taking our land and then tell us build Kenya, I don't know. I don't know. I don't know. But please, let us address these issues once and for all so that we can build this country together. The issues of land.
Jamii hiyo inasema kuwa ardhi hiyo ilikuwa imetengwa kufadhili mamia ya jamii na mifugo. Valerie Jerotich, KUTV.